Amar Chatembo, asante sana kwa kututumia ujumbe wako. Huyu anasema haya, niendelee kutazama message hapa. Sema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Anasema asanteni sana kwa kipindi kilichokuwa bora cha fatawa. Asante. Mwingine hapa anasema asalamu alaikum, Amina kutoka Muheza, swali lake anaomba kuuliza ni swala ya istikhara inaswaliwa vipi? Kiweza kuuliza hivyo.
Alhamdulillah, sala istikhara Sheikh Mrisho ni rakaa mbili. Kama mtu akufanya kitu hajui kitu hii khairi kwake au shari kwake, atakuanza sehemu kazi, atakuwa mwanamke, atakufungua biashara. Kabla ya hapa atakia Muislamu yeyote kabla hajafanya kitu asali istikhara. Jabir radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamfundisha dua ya istikhara kama atamfundisha aya katika Qur'ani.
Ndio.
Maana kitu ilikuwa muhimu sana. Istikhara maana yake unashauriana na Mola wako. Utakuoa mwanamke kabla hujapeleka posa, shauriana na Mola wako. Sio lazima upate ndoto. Na mara nyingine inawezekana kuja ndoto kishetani, sio lazima upate ndoto. Kama mambo kwako Mungu atakufanyia nyepesi, unaona mambo yanaenda vizuri, utasikia nafsi raha, unasikia uko nyepesi, unasikia utulivu. Na kusali rakaa mbili, rakaa mbili unasali. Kwanza nasoma Qul Kafirun, ya pili Qul Huwallahu Ahad, alafu unasoma dua hii: Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa taqdir wa la aqdir wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kana hadha al-amr khayrun li fi dini wa dunyaya. Ni dua maana yake unasema, e Mola wangu, mimi nakushauri na wewe Mola wangu, nakushauri katika elimu yako, wewe una ujuzi zaidi, mimi sina ujuzi, wewe una uwezo, mimi sina uwezo. E Mola wangu, kama najua kitu hii, unataja mwanamke huu, biashara hii, usafiri sehemu fulani kufanya kazi, ni kitu yote, kununua nyumba hii, khairi kwangu, kwa dini yangu kwanza na dunia, sasa hivi au baadaye, nijalie nyepesi. Kama umejua Mola wangu kitu hii ambaye anataja kitu hii ni shari kwa dini yangu na dunia kwangu, sasa hivi au baadaye. Kwa nasema sasa hivi au baadaye, ajili au ajili, inawezekana kitu mwanzo ni unaona super, baadaye itaharibika,
Kaharibika na mkao sasa hivi ama baadaye.
au baadaye. Shari kwangu niweke mbali na hiyo kitu.
Sawa sawa.
Dua hii inasoma wakati gani? Ulama wamekhtalafiana. Ulama anasema katika hii rakaa mbili kabla kutoa salamu, na wengine wanasema hapana, baada ya kutoa salamu tuomba dua. Sasa mimi naona mtu asome katika sala kabla hajatoa salamu.
Kwenye sijida ya mwisho ama
Sija mwisho wengine wanasema lakini katika tahiyat bora asome. Sasa asome ndani ya sala kabla salamu, na baada ya kutoka sala na aombe.
aombe. Sawa sawa.
Naam.